Kutokana na muundo uliopo wa jeshi la magereza nchini, wakuu wa magereza mikoa ni kiungo muhimu katika kumsaidia mkuu wa jeshi la magereza kutimiza majukumu yake kwa wakati sahihi. Kwa umuhimu walionao wakuu wa magereza mikoa, PHQ Habari imepata fursa ya kumtembelea ofisini kwake mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa magereza Kenneth Mwambije, ambaye anaanza kwa kuelezea majukumu yake.
Kimsingi kazi ya mkuu wa magereza yote kwa maana ya Tanzania bara ni kuhakikisha tunasimamia shughuli nzima za kimagereza kwa maana ya wafungwa, watumishi. Kwa upande wa watumishi kuangalia taratibu za kazi kama wanakamilisha ipasavyo kuelekea kwenye kutekeleza majukumu yetu. Lakini kwa upande wa wahalifu kuangalia kwamba zile haki zao muhimu zinatekelezwa, na pale panapokuwa na changamoto basi tunazitatua. Na upande wa mahabusu kuhakikisha kwamba wanakwenda mahakamani kwa muda unaotakiwa basi ili haki yao iweze kupatikana.
Je, mkoa wa Dodoma una magereza mangapi?
Mkoa wa Dodoma una magereza 6 na kambi zake kama 3. Ukianza gereza la kwanza, gereza Isanga Dodoma ambalo ndio gereza kuu ambalo linakusanya wafungwa na mahabusu wa aina zote. Linafuata gereza la Msalato, linafuata gereza Kondoa ambalo liko katikati ya mji, linafuata gereza King'ang'a ambalo lenyewe gereza King'ang'a liko kilomita 36 kutoka Kondoa mjini. Hili gereza liliwekwa kule kwa ajili ya kufuga ng'ombe wa nyama. Gereza lingine ni gereza Kongwa, tunalo gereza Mpwapwa, lakini tunazo kambi. Tuna kambi Mkoka yenyewe kidogo ni kubwa na tunalima korosho kule. Tunazo korosho za kutosha na mwaka huu tumefanikiwa kupata korosho kwa kweli. Tunamshukuru mkuu wa jeshi kwamba alitupatia viuatilifu, na korosho bila kuwa na viuatilifu kwa kweli uzalishaji wake unakuwa mdogo. Safari hii tumevuna magunia mengi sana na sasa hivi tunajiandaa kutafuta mashine tubangue ili kuziongeza thamani. Lakini tunazo kambi zingine ndogo ndogo kama Manyata ambayo iko Kibaigwa ina kama ekari 250, lakini kule tunalima kilimo. Lakini tuna hapa Bai tuna eneo ambalo tumepewa limepimwa na wilaya ya Bai kwa ajili ya uanzishaji wa gereza jipya hapo wilaya ya Bai. Kwa hiyo kimsingi tuna magereza 6 na kambi zake 3.
Urekebishaji wa tabia za wafungwa ni swala muhimu kwa maafisa na askari wa jeshi la magereza. Na hapa mkuu wa magereza anaeleza.
Tunayo bahati kubwa kwenye jambo la urekebishaji kupitia miradi mikubwa hii tuliyoipata. Wafungwa tumewapa skili nyingi sana. Tumewapa skili nyingi sana. Ukilinganisha na labda na miaka miwili iliyopita nyuma, kwa sababu tumepata miradi mingi sasa hivi, na kupitia maelekezo ya mkuu wa jeshi na jamaa Selemani Mungia Mzee kwamba kila kituo kianzishe miradi. Kwa wafungwa tumewaengage kwenye miradi na wengi kweli wamefanikiwa katika ujenzi wako. Wafungwa wamekuwa bobezi sana sasa hivi kwenye kujenga, ambao tunaamini, na wengine tunaona wakitoka wanarudi kutafuta vibarua, na tunawapa kwa kweli wanaonekana kwa kweli kwa sisi kama Dodoma tunaona kama ni mafanikio makubwa, kwa sababu tumeweza kuwapa ujuzi kwenye upande wa ujenzi. Na kwenye ujenzi kuna mambo mengi pale, kuna useremala, kuna uwashi, kuna rangi, na wengine wamekuwa wanajifunza utaalamu mkubwa zaidi hata kupiga mabati na makenchi. Kwa hiyo kwa kweli kimsingi kwa maana ya urekebishaji wafungwa wengi sisi kama Dodoma tunajivunia kwamba, na tukipita mtaani tunaona wanapata kazi. Wanapata kazi, kwa hiyo tunaona tunapunguza ile kama walikuwa na tabia mbaya kwa sababu labda ya kukosa ajira, basi kwa maeneo sisi tunaona kama ni mafanikio makubwa sana kwa kwetu sisi Dodoma.
Kamishna Jenerali wa magereza Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, kupitia agizo la serikali amekuwa akijipambanua kwa kuyataka magereza yote nchini yajitegemee. Na hapa mkuu ni kauli yake.
Kimsingi swala zima la kujitegemea kwa magereza ya mkoa wa Dodoma, ukiachia gereza kubwa sana Dodoma, kidogo kuna changamoto kwa sababu kwanza population yao ni kubwa sana na maeneo yao yako katikati ya mji. Kwa hiyo swala la kujitegemea Wanajitahidi kuvamia miradi ambayo, lakini bado hiyo miradi kwa maana ya kuendesha gereza kubwa kama lile inakuwa bado halikizi, na kulingana na teknolojia tunazotumia bado ni ndogo ndogo. Lakini magereza mengine ya wilaya yanahitaji sana. Kwa mfano naweza kutoa gereza dogo kama King'ang'a lile kwa miaka miwili mfululizo sasa wamejitegemea kwa 100%. Wamelima maharage, wamelima mahindi, wamelima alizeti. Kwa kule swala linabaki ila vitu vidogo dogo, lakini na hata wao pamoja na kwamba wako pembezoni sana mji, lakini bado wanajitahidi kuhakikisha kwamba huduma muhimu zote za kibinadamu zinapatikana. Na hivyo hivyo magereza mengine yote yamelima, amejitahidi, na mkuu wa jeshi alielekeza vizuri kwamba magereza ya wasifanye kama ni vieneo vyao. Kwa hiyo kama gereza moja linaona na maeneo makubwa linaweza likaisaidia gereza lingine, basi wafanye hivyo. Na kweli tumeona wale, kwa mfano gereza Isanga wamelima mahindi kule, gereza nani Mpwapwa kwenye kambi ya Manyata wamelima na mahindi. Kwa hiyo wanabadilishana resources kuhakikisha kwamba swala la kujitegemea kwa kweli linafanikiwa. Na mwaka huu nafikiri tutafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Tunao mahindi ya kutosha, tunazo alizeti. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba swala hili kwa mwaka huu kidogo, pamoja na changamoto ya mvua, lakini tujitahidi tuanze mapema. Lakini labda niseme Dodoma tunayo faida moja ambayo kama mkuu wa jeshi na serikali kwa ujumla wakiona, tunaweza swala la kujilisha tunaweza tukafanikiwa hasa kwenye kilimo kwa 100% endapo tutapewa zana, kwa sababu Dodoma gharama kubwa ni kulima, lakini ardhi ya Dodoma haihitaji mbolea. Kwa hiyo ukiwahi kulima, na kwa sababu Dodoma kuna mvua chache, unajua kadri unavolima unasababisha ardhi maji yatuame. Kuliko kwa sababu unapolima kwa mkono unaparua parua juu, mvua ikinyesha maji yanapita. Lakini tukipata zana hasa kwenye magereza yetu haya yanayolima lima matrekta, na imani kabisa swala la chakula kwa mkoa wa Dodoma itakuwa hadithi, na watu wengi hawataamini. Hawataamini.
Makazi bora kwa maafisa na askari ni agizo la mkuu wa jeshi. Je, magereza mkoa wa Dodoma yamefanikiwa kwa kiwango gani katika agizo hili?
Swala la makazi kwa ajili ya watumishi wa jeshi la magereza kwa mkoa wa Dodoma kwa kweli linaenda vizuri sana. Linaenda vizuri karibu kila gereza. Kila gereza kuna nyumba zinajengwa nzuri za kisasa. Na askari kwa kweli wanafurahi. Wanafurahi kwa sababu viongozi wanajitahidi kutumia miradi ambayo imeanzishwa kwa maelekezo ya mkuu wa jeshi kuhakikisha kwamba inawarudia wananchi. Inawarudia watumishi, kwa maana kwamba wanafanya miradi, wanajenga nyumba kwa ajili ya makazi ya askari. Karibu kila gereza Isanga zipo nyumba zisizojengwa na askari wanakaa, nyumba nzuri kabisa za kisasa. Msalato wamejenga nyumba nzuri kabisa za kisasa. Kongwa hapo kuna nyumba zinajengwa nzuri kabisa za kisasa. Mpwapwa nyumba zinajengwa nzuri za kisasa. Kila mahali mpaka kule kambi ambayo kidogo sasa hivi ni kubwa, kwa maana Dodoma kambi kubwa ni kambi Mkoka. Nao wamejitahidi wamejenga nyumba. Wamejenga nyumba kwa kweli, tunaamini kwamba mwitikio huu ukiendelea ndani ya kipindi hiki kifupi, nafikiri makazi ya askari yatakuwa bora sana na askari watafanya kazi kujituma kwa kweli.
Msongamano hususan magereza yanayopokea mahabusu bado ni changamoto hapa nchini, na hapa mteule wa kamishna jenerali wa magereza anaelezea hali ilivyo katika mkoa wa Dodoma.
Changamoto ya msongamano wa wafungwa na mahabusu kwa mkoa wa Dodoma, niseme kitu kimoja, tuna bahati sana ya mkoa wa Dodoma, tuna mahusiano mazuri sana na wenzetu wa mahakama. Kwa hiyo kwa kweli tumejitahidi sana sana, hata wao pia wamekuwa wakitembelea sana wa magereza kuangalia changamoto mahabusu wanaokaa muda mrefu ambao kesi zao zinaweza zikazaminika. Kwa hiyo shida kubwa wakati fulani inakuja, msongamano unakuwa mkubwa pale, wakati fulani mahusiano yanakuwa sio effective kwa sababu mahakama ni wadau wetu wakubwa. Kwa hiyo tumekuwa na vikao vya mara kwa mara na hata mahakama zimekuwa zikitutembelea. Kwa kweli kwa mkoa wa Dodoma naweza kusema msongamano kwa kweli sio tatizo. Sio tatizo kubwa, kwa sababu wale wote ambao ndio vyanzo vya msongamano kesi zao zimekuwa zikishughulikiwa haraka sana, na wale ambao kesi zao zinaweza wakawekewa mzamana wamekuwa wanawekewa mzamana. Kwa hiyo kimsingi hali sio mbaya kiasi hicho.
Tarehe 5 Juni ikiwa ni siku ya mazingira duniani, mkuu wa jeshi amekuwa akihimiza swala la upandaji miti ili kuyanusuru mazingira, na hapa swala hili linatolewa ufafanuzi.
Kwa upande wa utunzaji wa mazingira mkoa wa Dodoma, kweli tumejitahidi toka mkuu wa jeshi alipotoa maelekezo yake ya kuhakikisha kwamba tunapanda miti, mpaka leo tunavyoongea na wewe tumeshapanda takribani miti 10,000 kwa maana ya mkoa mzima. Na mwaka jana mwanzoni mwa mwaka huu wale wenzetu wa TFS ambao sasa ndo wasimamizi wa mazingira walifanikiwa kutembea kwenye baadhi ya magereza yetu kukagua kwa namna gani tunatekeleza. Walipita gereza Kongwa kwa kweli na tulipata ushindi wa kombe. Kwa hiyo na niseme tu sio kwamba Kongwa ndo walifanya vizuri kuliko vituo vingine, na wale watu wenyewe walifanya sampling, walipofika Kongwa kwa wale wakalizika, kwa tukapata kombe. Lakini naamini mwaka huu tutawashawishi watembelee magereza yote wajionee idadi ya miti imepandwa na inatunzwa vizuri kabisa.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Maduhu Kazi mapema tarehe 25 Mei mwaka huu akiwa amefanya ziara makao makuu ya jeshi la magereza eneo la Msalato kwa lengo la kujitambulisha, alisema magereza yote nchini yana uwezo wa kuzalisha mafuta ya kula ili kuondoa changamoto hii hapa nchini. Je, mkuu huyu wa magereza ya Dodoma amejipangaje ili kutekeleza kauli hii ya naibu katibu mkuu endapo litakuja agizo kupitia mkuu wa jeshi?
Kama nilivyosema hapo awali, ardhi ya Dodoma ina rutuba nyingi, lakini ina changamoto moja kubwa kwamba kwa maana ya kulima kwa mkono bado agizo litakuwa gumu, kwa sababu tutalima lakini hatutafikia ule udongo ambao ndo fertile, na bahati mbaya udongo wa Dodoma unakauka haraka, lakini tukipata nyenzo za kilimo, na mimi si tu kujitosheleza, tutajitosheleza na tutagawa mikoa mingine, kwa sababu tukipata trekta tutalima, mvua chache inaonyesha itatuama kwenye mazao, na alizeti Dodoma inafanya vizuri sana. Iko kambi yetu hapo Rulunde hapo ambayo iko chini ya Msalato, tumekuwa tukilima alizeti kwa kutumia miradi yetu, na unajua miradi sio mikubwa kiasi hicho, tunakodi matrekta tunapata alizeti ya kutosha, tunapata alizeti ya kutosha. Kwa hiyo kwa kutumia hizo nguvu zetu, lakini serikali ikitusupport tukipata matrekta, yani ili litabaki kama hadithi tu, litabaki kama hadithi.
Penye mafanikio hapakosi changamoto. Je, ni changamoto zipi anakutana nazo mkuu huyu wa magereza mkoa wa Dodoma?
Kwa sasa changamoto ni za kawaida. Bahati nzuri tumekuwa na kiongozi ambaye anapokea matatizo kwa haraka na kuyatatua. Yanabaki tu matatizo ambayo ni ya kiutendaji kama nilivyosema hapo awali, lakini mkuu wa jeshi anajitahidi sana. Tunapopata changamoto ndogo ndogo hizi tunamueleza, anazitatua kwa kadri vile ambavyo anakuwa naye ana uwezo wa kuzimudu. Lakini kwenye mambo mengi kama haya changamoto zipo ndogo ndogo, zipo ndogo ndogo, lakini si kubwa ambazo zinaweza kusababisha sisi tusisonge mbele. Hapana.
Nini wito wa mkuu huyu kwa maafisa na askari wa mkoa wa Dodoma?
Askari wa magereza mkoa wa Dodoma, tuendelee kufanya kazi kumsupport mkuu wetu wa jeshi. Naamini hata wao wana macho, wanaona kitu gani amekuwa akihimiza, na tulipotoka na tulipo wanaona, kwa sababu nao wana macho na wanalijua jeshi lilivyotoka na lilipo sasa. Kwa naamini na wao wakiunga juhudi zao jeshi litafika mbali sana. Naamini iko mimi kama mkuu wao.
Nini ombi la kiongozi huyu kwa mkuu wa jeshi?
Ombi langu kwa mkuu wa jeshi, ninamuomba sana katika kipindi hiki tunachoelekea, kwa sababu kipindi cha kilimo si kipindi kile mvua ambazo zinaanza kunyesha, ni maandalizi yanaanza kabla. Kwa hiyo kuelekea kujitegemea, najitahidi kuiomba serikali itupatie zana za kilimo mapema ili tufanye maandalizi mapema. Tukifanya maandalizi mapema, na uhakika kabisa, na si kwa Dodoma, kwa mikoa yote. Unajua iko shida, kwa mfano unakuta, kwa mfano Dodoma inatakiwa Watu tuanze kujiandaa kilimo mwezi wa 9, wa 10. Lakini unakuja kupata trekta Januari. Mvua inakatika mwezi wa pili. Ni obvious kwamba huwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kipindi hiki sasa ambacho ndo tunaelekea kwenye mavuno, basi ndio yawe maandalizi ya kilimo cha msimu ujao. Naamini tutafanikiwa. Kwa hiyo ajitahidi kutuombea zana hizo kwa serikali. Naamini tutafanikiwa.
Ni dhahiri penye nia pana njia. Naamini kwa dhati kabisa wakuu wa magereza mikoa, wakuu wa vituo vya magereza, maafisa na askari magereza wote nchini, bila kuwasahau wafungwa na mahabusu, endapo ataendelea kumpa ushirikiano wa hali ya juu Kamishna Jenerali wa Magereza, hakika jeshi hili litakuwa kioo, barua ya kusomwa na mfano wa kuigwa, si tu kwa majeshi mengine peke yake, bali pia kwa taasisi zote kitaifa, kikanda na kimataifa. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.